Tano. Jambo jingine la msingi pia la kuzindua katika munasaba huu ni kwamba saumu ya Arafa kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Qatada ndani ya Sahih Muslim, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata almadhiya wal qabila, kufunga siku ya Arafa na taraji kwa Allah atasamehe madhambi madogo madogo ya mwaka mmoja uliotangulia na mwaka mmoja ujao. Saumu hii ya Arafa imeambatanishwa na kisimamo cha Arafa. Haya maneno ya kina Mohamed Idi na wengineo mfano wake wa kujalia kwamba eti tunafunga siku ya mwezi 9. Hakuna hadithi hata moja imetaja saumu ya mwezi 9. Hadithi zote zilizokuja katika mlango huu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufunga siku ya Arafa. Naam, siku ya Arafa ni mwezi 9, lakini haikutajwa kufunga mwezi 9, imetajwa kufunga siku ya Arafa. Sasa mpaka sasa hivi tayari tushatofautiana. Mpaka dakika hii tunazungumza leo ni mwezi 5 eneo la Hija, mwezi 5, mwezi 4 Tanzania. Ina maana kwa Tanzania siku ya Arafa itakuwa Jumatano, wakati kisimamo cha Arafa kwa mahujaji duniani wanasimama Jumanne. Sasa kwenye nukta kama hii, hizi hitilafu zetu, haya malumbano yetu, hii mitazamo yetu tofauti tofauti, weka pembeni siku ya Arafa, kwa sababu siku ya Arafa ni moja. Hata kama utaamua ufunge uswali siku ya Alhamisi, naam, hata kama utaamua uswali siku ya Alhamisi, swali Alhamisi, lakini kufunga ufunge siku ya juma ngapi? Jumanne, ambayo mahujaji wanasimama kwenye kisimamo cha Arafa. Hawa wakina Mohamed Idi na mfano wao, hawa hawanufaishi wala hawadhuru. Wao kuendelea kutetea mitazamo hiyo wanaotetea wao wananufaika, kwa sababu wao ndio walezi wa mitazamo hiyo. Wao kuikataa mitazamo hiyo, manake watajitoa kwenye vitu ambavyo wamewalea watu muda mrefu katika upotevu. Kwa hiyo wao wanatetea kwa sababu tayari washatokea huko, wameshavuruga watu. Hivi sasa ule uzito wanaoupata ni kwa sababu wanaona kana kwamba wataonekana walikuwa wajui, kana kwamba wanaacha kutanguliza ikhlasan lillahi, kwa sababu hii ni ibada ya Allah, na hawa waja wa Allah tunawafanyisha ibada ya Allah, sio tunawapendekezesha kwenye rai zetu. Kwa hiyo kisimamo cha Arafa ni siku ya Jumanne. Mahujaji waja Allah wanaposimama kule kwenye viwanja vya Arafa, sisi tusiopo katika maeneo yale tumesunishiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga saumu ya siku ya Arafa. Dunia haijatofautiana zaidi ya masaa 9, na kutwa moja huwa ina masaa 12. Kwa hiyo lau kama itakuwa sehemu fulani ya dunia imetangulia, basi kule itakuwa saa 9, huku itakuwa saa 1. Ikiwa kule saa 12, huku itakuwa saa 3. Kutwa ile ile moja. Hakuna kutwa moja kamili masaa 12 ambayo anatofautiana baina ya sehemu moja na sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa vyovyote wavyo, siku ya Arafa itaigusa tu dunia nzima. Tufunge siku ya Arafa ambayo kwa mwaka huu itakuwa siku ya Jumanne. Uzindushi wa mwisho, ikhwani fil iman,